برحمتك وبعداد كلماتك وبغاية بلوغك وبتوفيق فردانيتك وبتوفيق وحدانيتك وببقاء بقائك وبسرمدية آفاقك وبعزة ربوبيتك وبجباريتك وبحمدك وبمجدك وبعطفك وببرك وبإنعامك وبإحسانك وبحقك وبحق حقك. نسألك اللهم أن تجعل لنا شفاء ومخرجا من الهموم والغموم والوباء والبلاء والفناء وجميع الآفات والآهات في الدنيا والآخرة وبحق
Wakubwa wanakaa wanaitana wanakula, lakini yote ilikuwa ni kusherehekea mwaka mmoja wa rais wetu kipenzi Samia Suluhu Hassan. Na mimi nikasema nitafute njia ya mbadala ya kukutana na wadau wangu ambao kila siku nakaa nao, lakini nikamkumbuka mama yangu, nikasema ngoja nimpigie mama yangu tuangalie tunafanyeje. Mama yangu akasema kikubwa ninatakiwa kumfanyia mtu ni dua, kuliombea taifa na kumwombea rais. Kwa simu yangu ikaita kwa mama, akanambia inshallah biidhnillahi, Mungu akijalia kwenye mwaka mmoja mama yetu Samia Suluhu Hassan, basi tuje tukae na watoto tumuombee dua katika siku ya leo. Hilo ndio kubwa sisi tutalofanya. Kwa hiyo nikasema ngoja niwatafute wadau wangu ambao nafanya nao kazi siku zote, ndio nikawapata GNM Cargo. Nikampigia mkurugenzi, nikamwambia mkurugenzi, nataka kwenda kwenye kituo ambacho miaka yote nimekuwa nikienda, nia na mazumuni nikamwombee dua mama yetu rais wetu kipenzi Samia Suluhu Hassan kwa kufikisha mwaka mmoja. Watu wameanadi mafanikio mengi, wameonyesha magorofa, wameonyesha madaraja, maji kwa kiasi kikubwa, kadha wa kadha ameyafanya. Lakini najua hawa watoto wameguswa kwa namna moja au nyingine kupitia mafanikio yake mama yetu Samia. Kikubwa hawana cha kumpa, na ninajua hawana kikubwa cha kusema tutoe tumpe, ila kubwa ambao wanaweza kalifanya ni kumwombea dua. Ndio maana nikaomba ridhaa yako kuja tukae nao hawa watoto, basi tumuombee dua rais wetu kipenzi mama yetu Samia Suluhu Hassan. Na ndio huu ujia wetu hapa mamangu. Hilo ndio kubwa liloleta hapa, na mnanifahamu mimi ni kipenzi cha Watanzania. Ukiacha kipenzi cha Watanzania ni kipenzi cha mama yetu Samia Suluhu Hassan, lakini lazima nitekeleze wajibu wangu kama mtangazaji bora East Africa. Nafanyaje? Basi mimi nakwenda na upande wa imani yangu kumwombea mtu dua. Ukimwombea dua mtu umefanya jambo kubwa sana. Uongo kweli? Dua, wanasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika uhai wake yuko na maswahaba, alitoa hadithi, alisema idha mata ibn adam inqatalu amaluhu illa min thalatha, anapokufa binadamu, anapotangulia mbele haki binadamu, zinakatika amali zake zote isipokuwa vitu vitatu: mtoto mwema, ilmu yantafalu bihi, aidha utakuwa na mtoto mwema ambaye atakuwa na kuombea dua, au ukaacha elimu yenye manufaa, au swadakatul jaria, swadaka yenye kuendelea ni ipi? Kwa hiyo sasa mimi nikajivua, nikasema nisisubiri mtu mpaka afe. Basi mimi nikasema hapana, wacha sasa na mimi nimuombee dua nikiwa na watoto. Ndio maana ujio na hodi kwako mamangu.
Natumaini umetupokea kwa hodi hii.
Karibu.
Mama, nikukaribishe mwenye kituo chako ili tuanze kufanya dua. Karibu. Pekipa kwa mama.
Sawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina naitwa Zaidia Nuru Hassan, mlezi wa hichi kituo cha Ijango Zaidia Orphanage Center, ambacho kwa baraka na kheri ya Mwenyezi Mungu leo tumepata ugeni, lakini si kwa jingine, ni kwa ajili ya kumwendea Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumshukuru juu ya hizi siku 100 no mwaka mmoja ambao ameutimiliza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika uongozi wake. Si kwa ajili yake yeye uwezo wowote, isipokuwa ni kwa ajili ya Allah kamwezesha. Kwa hiyo nasi pia tunamrejelea Mwenyezi Mungu kumshukuru mama kufikisha mwaka huu. Kama alivyosema Bwana Mwijaku pale, anasema la kufanya halipo wala la kumlipa halipo, isipokuwa tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumlinda na kumpa ujasiri kulia kushoto, aweze kuendelea kusimama imara na kuiongoza nchi yetu chini ya idhini ya Mwenyezi Mungu. Basi bila kupoteza muda, insha Allah, watoto hawa Mwenyezi Mungu kawapa fadhila kubwa sana. Anasikia vilio vyao, maneno yao anayapokea bila kikwazo cha aina yoyote. Kwa hiyo tutamuelekea Mwenyezi Mungu na kumuombea mama kupitia huu ujumbe wa Bwana Mwijaku, na sisi tumepata kheri na baraka, mama aupate, lakini Allah aupokee zaidi insha Allah biidhnillahi karim. Tuseme insha Allah. Al-Fatiha.
Jina naitwa Jason Clofas, ni afisa masoko wa kampuni ya GNM Cargo. Sisi kama kampuni ya GNM Cargo, wasafirishaji wa mizigo, tumekuja hapa kujumuika nasi na hawa watoto walioko mahali hapa, pia na kumuunga mkono mama yetu ambaye anahusika kwa namna moja ama nyingine kuwatunza hawa watoto walioko mahali hapa. Sisi tumeona kile kidogo ambacho tumekipata, tuungane na hawa watoto na kumpa mama nguvu ili aendelee kuwasapoti. Sisi muda wote Mwijaku tunamshukuru ambaye ametushirikisha hili jambo kwamba kuna jambo moja mbili tatu, na sisi tumeamka kama kampuni ya GNM kuhakikisha tunatoa sapoti yetu kwa kile kidogo ambacho tunakipata. Kwa kweli hatuna mengi ya kusema, bali mama ambacho tunaweza kumwahidi, tunamshukuru kwa moyo wake wa upendo wa dhati wa kuchukua hili jukumu la kuwalea watoto hawa. Nasi kama GNM Cargo hatutakuwa nyuma kwa lolote lile ambalo atalipata, asisite kutushirikisha, nasi tutakuja pamoja hapa kumuunga mkono. Tunashukuru sana, asanteni sana.
Amin. Tunakushukuru.